Bali ndugu jamaa na rafiki unanisikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kama unahitaji ushauri au video za stori za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa ama mahusiano, unaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736, na pia kama upo nje ya Tanzania utaweza kuanza na jumlisha 255 713728736. Usipige simu bali njoo WhatsApp utaweza kupata ushauri zaidi wa mahusiano na pia video za stori za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa ama mahusiano. Leo nimekusogezea kupasuka kwa ndomo wakati wa tendo la ndoa husababishwa na haya. Kuna sababu ambazo zinapelekea kupasuka kwa ndomo wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba ni sababu gani ambazo zinapelekea ndomo kuweza kupasuka wakati mnapokuwa mnashiriki katika swala la kufanya tendo la ndoa, na wakati huo ikitokea huwa inaleta madhara. Mfano ikipasuka, kama mlikuwa mmepanga mwanamke asiweze kupata mimba, basi inaweza kupelekea mwanamke akapata mimba, au ndomo inaweza kuingia katika uchi wa mwanamke ikamletea matatizo mpaka umpeleke hospitalini kumfanyia operation au kutoa kwa vidude au kumtolea bila kumfanyia operation, lakini ni tatizo ambalo linaweza kutokea nani ndomo kuweza kupasuka. Kwa hiyo kuna visababu ambavyo vinapelekea wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa ndomo kuweza kupasuka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kuwa ni sababu gani ambazo zinapelekea ndomo kupasuka wakati mnapokuwa mnashiriki swala la kufanya tendo la ndoa. Na ifahamike kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanatumia ndomo ili kuweza kujikinga na magonjwa, na pia kuna watu wanatumia ndomo ili waweze kuepuka na mimba za bahati mbaya au kutoweza kushika mimba kwa wakati huo kama mwanamke hahitaji kushika mimba. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa kama unajiepusha, basi ni vyema zaidi kufahamu kwa sababu gani ambazo zinaweza kupelekea ndomo kuweza kupasuka. Kwa hiyo nisikilize kwa makini uweze kufahamu kwamba kuna sababu ambazo zinapelekea ndomo kupasuka wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Sababu ya kwanza kabisa ni kwamba kufungua ndomo yote ndio uvae ni sababu mojawapo ya kupasuka. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba sababu ya kwanza kabisa ni kufungua ndomo yote. Ukifungua ndomo yote alafu ndio ukavaa, itapelekea kuingia kwa hewa. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea ndomo kuweza kupasuka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba unapokuwa unavaa ndomo, hakikisha unavalia juu ya uume wako, unakuwa unaviringisha taratibu, sio unaifungua yote ndio unaingiza uume, itapelekea ndomo kuweza kupasuka. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba jambo la msingi unapokuwa unataka kuvaa ndomo, basi ni vizuri zaidi usiweze kuvua yote. Usivue, yani usichane yote afu ukaichambua yote ndio ukaanza kuvaa, itapelekea au ni sababu mojawapo ya ndomo kuweza kupasuka wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa, kutokana na hewa ambayo itakuwa imeshaingia katika ndomo hiyo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu sababu ya kwanza ni kwamba kufungua ndomo yote. Kwa hiyo ni vizuri zaidi unapokuwa unataka kuvaa ndomo, basi ni vyema zaidi usifungue ndomo yote ili isiweze kupelekea hewa kuingia katika ndomo ikapelekea kupasuka kwa ndomo. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ambayo huwa inapelekea ndomo kupasuka. Na pia sababu nyingine, kuweka mafuta mengine ni sababu mojawapo ya ndomo kupasuka. Kwa kawaida ndomo ina mafuta ya aina yake, lakini unakuta mtu anaweka mafuta ya haijalishi mafuta ya uto, haijalishi ni mafuta ya nini, lakini fahamu kabisa ukiongezea mafuta katika ndomo basi itapelekea ndomo kupasuka kutokana na jinsi ambavyo ndomo ina mafuta yake. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba unapokuwa unashiriki tendo la ndoa ukavaa ndomo, basi ni vizuri zaidi kutoweza kupaka mafuta ya aina yoyote yale, kwa sababu itapelekea ndomo kuweza kupasuka. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba hautakiwi kabisa kupaka mafuta mengine katika ndomo, kwa sababu itapelekea ndomo yako kupasuka mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa, kwa sababu ni vizuri zaidi kutambua kwamba ndomo ina mafuta ambayo inajitosheleza kwa kawaida. Kwa hiyo jambo la msingi.
Msingi ni kwamba hautakiwi kabisa kuweka mafuta aina yoyote yale wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa ukiwa umevaa ndomu. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba hii pia ni sababu mojawapo ya ndomu kupasuka kama utaongezea mafuta katika ndomu yako. Pia sababu nyingine ambayo inapelekea mafuta ndomu kupasuka ni kwamba kutumia ndomu iliyobadilika rangi, na ni sababu mojawapo ya ndomu kupasuka. Unapoenda kununua ndomu kwa kawaida huwa ina rangi ya weupe weupe, lakini kama ukinunua ndomu alafu ukaona rangi ya ukawia, basi ni vizuri zaidi kufahamu kwamba hiyo ndomu inaweza kupasuka kwa sababu imekaa muda mrefu. Kwa hiyo ni sababu mojawapo pia ambayo inaweza kupelekea ndomu kuweza kupasuka. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuwatambua kwamba ndomu ikikaa kwa muda mrefu huwa inabadilika rangi. Kwa hiyo hali hiyo inaweza kupelekea ndomu kupasuka wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Na hususan ndomu huwa inayobadilika rangi ni kwamba mara nyingi unakuta mtu ameiweka kwenye jua, yaani katika sehemu ambayo ina mwanga mkali. Kwa hiyo hali hiyo lazima ndomu iweze kubadilika rangi na kuwa rangi ya kahawia. Na pia unapoivaa wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, ndomu hiyo itaweza kupasuka. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ya ndomu kuweza kupasuka wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua, kwa hiyo ni sababu pia mojawapo ambayo inaweza kupelekea ndomu kuweza kupasuka wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Na pia sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea ndomu kupasuka wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa ni kwamba kutumia ndomu kabla mwanamke hujamwandaa. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba kama mwanamke hujamwandaa alafu ukavaa ndomu, basi ni rahisi zaidi kupasuka kutokana na jinsi ambavyo mwanamke atavyokuwa mkavu katika uke wake. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea ndomu iweze kupasuka kwa sababu yale mafuta ya ndomu ndio yatakuwa yanatumika tu. Kwa hiyo mwanamke hatakuwa ametengeneza uteute au majimaji katika uke wake. Kwa hiyo hali hiyo itakapelekea msuguano, na hivyo basi ndomu ni kimfuko kilaini sana, kwa hiyo itapelekea ndomu kuweza kupasuka. Kwa hiyo ni sababu mojawapo pia ambayo inapelekea ndomu kuweza kupasuka wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwa ndomu hautakiwi kuitumia wakati au kabla mwanamke hujamwandaa wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni sababu pia mojawapo ambayo inapelekea ndomu kupasuka wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Na pia sababu nyingine, kutumia ndoo mara mbili kwenye tendo la ndoa katika bao mbili. Unakuta na hii pia ni sababu mojawapo ambayo inapelekea ndomu kupasuka kwa sababu kwa kawaida ndoo moja inatumika katika bao moja, lakini unakuta mwingine anatumia ndoo moja katika bao mbili. Fahamu hiyo ni sababu pia mojawapo ambayo inaweza kupelekea ndomu kupasuka wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hiyo ili uweze kujiepusha kabisa kwamba unapokuwa unashiriki tendo la ndoa hautakiwi kutumia ndoo moja katika bao mbili. Kwa hiyo kila ndoo ni bao moja. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hizi ndio sababu mojawapo au sababu zote ambazo zinapelekea ndomu kupasuka wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama, lakini kwa ushauri zaidi unaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736, na pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia ushauri zaidi wa mahusiano pamoja na video sasa za mapenzi ambazo utaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano. Na pia kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, bonyeza neno subscribe, na pia ni vizuri zaidi kushare video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante.